Bana, majigambo yanaendelea kwa upande wa Paula, na hili ni neno ambalo amelitoa leo kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram kama onyo, lakini pia kama ushauri. Inawezekana wewe unatamani pia kupendwa kama Bishosti, lakini ndo vile tena. Sasa ameelekeza pia kitu gani ambacho labda ufanye and then unaweza ukapendwa kama yeye ambavyo amepata bahati ya kupendwa na Bwana Marioo. Na kama ulikuwa unadhani maybe hili penzi liko na mpango wa kutetereka, mimi nikupe pole tu. Bana, alisema hivyo kusa sio kesi, kwa sababu kuna hii hapa inaitwa Marjo, mimi naitwa SAMBA, niite Samba, kila kitu kinaenda sawa kabisa. Na mimi nikuahidi tu, unaweza kuniandikia sasa hivi jumbe ambazo mie pia huzifanyia kazi kupitia hapa hapa Marjo @MAR. Itakuwa ni safi tu kwa kile ambacho utakuwa umeniandikia. Bandugu kutokea Kenya pia fresh kutokea huko, cause mnaitazama fresh kabisa Marjo. Lakini pia pole mingi na vile ambavyo vinaendelea kutokea huko kwenu. So mkipata time pia as usual mna refresh mind kama hivi kwa kuitazama pia hapa MAR. Jamaa, kwenye mitandao ya kijamii stories zimekuwa mingi sana kwa upande wa Paula pamoja na Marioo. Area kubwa zaidi ni namna ambavyo Paula amekuwa akijiachia. Kuna bishosti mmoja aliandika kupitia kwenye Instagram account comments pale akasema, unajisahau sana binti, umesahau pia Rayvanny ulitamba naye hivi hivi, lakini ukaja kupigwa na kitu kizito. And this time round pia umekuwa unajisahau sana kwa Bwana Badi. Hawa wanaume sio watu, na hasa wakikuzarisha. Lakini nimependa pia kuna moja akaja kumjibu na kumwelekeza pia friend yake, rafiki yake huyu kunako comments. Na speaking of comments hizi, mimi napenda vile ambavyo ninyi huwa mnafanya. Ni hivi tu, unaandika jambo halafu unakosolewa na shabiki mwenzako. Yaani Paula hana muda wa kuja kukujibu, ila anayekuja kukujibu pia swali lako ni shabiki mwenzako. Sijui unanielewa kweli wewe? Yaani unakuja kujibiwa na shabiki mwenzako kwamba oi, umeteleza bana, Paula sio warefu hizo, si ndio? Sasa Paula kupitia kwenye Instagram account ya kwake kuna haya matashtiti majigambo kayaacha hapo. Ndio maana kuna mmoja pia amesema unajisahau sana Bishosti, lakini Paula ni kama anashangazwa sana na upendo ambao anapewa na Marioo kiasi kwamba hakuwahi kuupata before. Ndio maana amekuja kueleza hapa kama kuna mtu anatamani kupata upendo anaopata kwa Marioo. Alo, ametoa pia codes hapa namna ambavyo unaweza kuupata upendo huu, lakini ni kwa masharti kidogo. Ni kwa masharti fulani hivi ambayo inabidi pia nikuelekeze hapa. Sasa kwenye haya maisha yetu kumekuwa na vitu vingi sana. Tumeona kuna watu ili wapendwe lazima mkachezee nazi kidogo, wazee wa kuvunja nazi, Chege mwenyewe husema kwa ugoko. Lakini pia mambo ya ndulele, unajua kuna vitu vingi sana kunako kupendwa siku hizi. Kuna watu wanapenda, ni kawaida tu mtu kupendwa, lakini kuna watu wanapenda na kupendwa kwa sababu wametengenezwa. Sijui kama unanielewa. Yaani hivyo Uswahilini tunaelewa na tunasikia kila siku kwamba si kwa akili zake. Though mimi bana sikuwahi kuwa na hiyo experience, lakini I think kuna vitu huwa vina happen because tumeona pia kwa nadharia kuna watu yanawakuta mambo tunaambiwa bana huyu anampiga mpaka mama yake kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya 1 2 3. So in case pia mtaani kwako zime happen hizi mambo, unaweza kuniandikia tu binamu, hizi mambo zisikie tu bandugu. Yaani huku mtaani kwangu huku kuna jirani yangu, kuna ndugu yangu, lakini pia inawezekana ndugu yako kabisa, dada, sister, unaweza kaniambia tu pia kwamba bandugu, bandugu, bakaka, oya acha tu, huku mtaani kwetu mbona kinaumana kila siku. Kutokea Bongo Tanzania wananiita Sama Ritese MBA, mtoto wa Mama Samba. Mimi nafurahi kina manoma kuona unaitazama That Told You. Ngoja nikupitisha kwenye Instagram na account ya kwake mrembo Paula That Told You. And after that tutaendelea pia kuzungumza lugha moja. Bado ni mimi niko na wewe na enjoy kuona unanitazama That Told You. Ngoja nikupe siri. Bana, kuna muda watu wanaongea vitu vidogo lakini vinazua taharuki. Si kawaida. Aya bwana, Paula bana ameandika kwenye Insta yake hapa, anasema kupendwa kama mimi labda mkaoge baharini. Ende kaka emoji za kucheka kweli kweli. Sasa kama unakumbuka mwanzo nilikwambia kuna codes ya kupendwa kama Paula kaitoa moja, inabidi ukaoge baharini. So are you ready? Sasa baharini si watu wanaoga kila siku jamani? Kama ndio kodi ya kupendwa, ai. Watu wanaoga baharini kila siku bana. Hii sharti dogo kweli Paula, mwaza nini? Bana, amesema kupendwa kama mimi labda mkaoge baharini. Sasa Inawaza vile ndio unaitazama Marjo sasa hapa, alafu unaiona bahari kwa mbali vile unakwenda kujitupia, kujidumbukizia, kujitumbukizia ile tumbwi, oi noma. Bana, Paula akasema hivyo, lakini kuna watu wanasema hili ni jibu amededicate moja kwa moja kwa mrembo Fei. Ikumbukwe juzi tu Rayvanny pia aliandikiwa ujumbe mzito na Ray na akaeleza pia namna ambavyo anapendwa ile kinoma noma. Cause bado kuna zile chuki za chini chini. Yaani hawa watu bana, kila mtu kaendelea na maisha yake sasa hivi hapa, lakini bado wako na vitimbwi fulani hivi. Sijui unanielewa, vitimbwe, mitimbwe, wako bado na vijisasi fulani vidogo vidogo, na hivi vinasababishwa na mafansi, wala sio hao. Shabiki tu anapita kwenye comments anataka vitimbwi viendelee, and that is jamani bongo. Na watu maarufu inabidi wawe makini, careful sana, cause ukiendekeza mashabiki bana ni mchongo mwingine mbaya sana. Mashabiki hawajai kuaga wana, yani sijui kama unanielewa bandugu wewe. Ai wewe, na enjoy sana mie kuona unaitazama Marjo, naitazama mtoto wa mama Samba. Na sasa hivi hapa wakati nazungumza na wewe nimekujuza pia kama uko karibu, maybe uko fukweni hivi baharini una enjoy, so unaitazama bahari, acha simu yako, smartphone yako hapo ulipo, alafu nenda kajitumbukize kunako maji. Amini ya kwamba utapendwa kama Paula. Hivyo ndio kodi ambayo Paula ametuacha nayo. Yaani in case tu unatamani kupendwa kama yeye, oya jama, bahari inakuhusu. Bora angesema labda ukadeki bahari. We kuoga. We juzi tu mimi nimeoga baharini bana. Da. Nani wakunipenda hivyo? Da, kuna jumbe nimeiona hapa na enjoy sana mwanangu, umetisha kidogo noma da. Safi sana. Wewe pia unaweza ukaendelea kuniandikia kupitia sehemu ya jumbe hapo chini imeandikwa comments. Tuendelee kuzungumza lugha moja hapo bandugu. Itakuwa raha kweli kweli, cause binamu yako naaminia kinoma noma na kwa kifanyia kazi kile kitu ambacho wewe unaniandikia hivyo yani. Anaitwa Paula, Mrs. Bade. Jamani, mapenzi yako na vitu vingi sana. Jama, hii ndio time ile ambayo unakuja mpata mwenza. Alo. Hey. Uyasikie tu maumivu yake ndugu yangu. Kuna watu wanasema da, si wengine ndo mayatima wa mapenzi. Hapo siombe inakukuta situation ya jumbe za kina Paula kama hizi hapa hizi. Alafu hiyo time wewe ndio kwanza umetoka kuumizwa. Wewe kuumizwa. Wewe kuweza kweli. Jamaa, kuna mtu ananivuta shati hapa, mimi ni sign out video hapa, but I will be back pia niendelee kuzungumza pia lugha moja mimi naye sasa hivi kutokea hapa hapa Marjo MAR. Sasa hivi let me say bye bye, but I will be back very soon. Tuendelee pia kuzungumza lugha moja. That told you niandikie ujumbe. Naitwa Samba ICMBA. Anaitwa Paula.